Udem kuna venye, udem kuna venye, and you can't do that to her. So Kiki was just trying to be that friend. And I wonder, you all know Big Daddy, man. Big Daddy is just, he's just a Jaluo, he has that, he just has that ego and pride in him. So, yeah, I could too. So I'm like, Anyway, let's go back. Oh. I take manade. So, nani akatoka, sasa Kiki ananiambia, "Angie, what if sijui u Joy Joy ashike mimba, sijui nini?" I'm like, well, mimi I don't have to, mimi sina any relationship na Joy Joy if anaweza shika mimba, but guess who can have that relationship with hata yeye, si hata yeye, watoto. And if the kids wants to have a relationship with their half siblings, I cannot say anything. That's up to them. But as us as an adults, we don't have to get along. Unaelewa? But if you know, kama mtoi anaweza shika mimba, watoi wapatikane, au watakuwa na share same blood na watoto wangu. So if they want to have that relationship, they can have the relationship. I have no control over that. But kwa mamake, no, I just don't want anything. So akaniambia, unajua maybe wewe inaweza kosa kufanyikana na Big Daddy. So maybe unaweza pata divorce, aamue aoe Joy Joy sijui nini. Mimi naye ni nani? Nikamwambia tu Kiki, in America, if a woman or a man waki move on and you don't want their
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
we have, internet never forgets. They will one day come and they will see everything. So I'm like, while you are misbehaving with this an adult and he has kids, like, do you ever think ninaambiwa ako na watoi? Ninashanga if you are misbehaving like that na watoi wako wanaona, like, what is it? But I don't want to go into that. I was just like, I just wanted to set the boundary. All I was just doing is to set the boundary. I didn't want the thing of, oh, relationship. I didn't want to know that. I didn't know if they were, I didn't want to know that. It was none of my business. Just set the boundary, respect, if I'm there, she doesn't have to be there. If she's there, I don't have to be there. But I don't want to be that petty niseme asiende kumuona hosi, even if the friend wanted me to kick her out and tell, and you all know if I go to the hospital and I say I don't want this person to come and see, to come to this hospital, they will obey. Because when everybody else could not go in the hospital, walikuwa wamekataza everybody aende kwa hospitali. Nilifika hapa hata hawakuwa na nini, waliuliza tu, "Who are you? Oh, this is your names, you can go to the room." Hakuna like anything. You all know American law is different from Kenyan law or whatever. So yeye akatoka, Kiki ako hapo hivo, she's trying to talk, akaambia Wanda, you need to stop hurting women, yeah, you need to make up your mind, kumbe huku hivi Joy Joy, she's falling in love, na huku hivi Awanda, Big Daddy yeye ako tu, yeah. His dude is just enjoying the ride, man. Dude is just there. So I'm like, yo, man, you need to know bana, udem kuna venye, udem kuna venye, and you can't do that to her. So Kiki was just trying to be that friend. And I wonder, you all know Big Daddy, man. Big Daddy is just, he's just a Jaluo, he has that, he just has that ego and pride in him. So, yeah, I could too. So I'm like, Anyway, let's go back. Oh. I take manade. So nani akatoka, sasa Kiki ananiambia, "Angie, what if sijui u Joy Joy ashike mimba sijui nini?" I'm like, well, mimi I don't have to, Mimi sina any relationship na Joy Joy if anaweza shika mimba, but guess who can have that relationship with hata yeye, si hata yeye, watoto. And if the kids wants to have a relationship with their half siblings, I cannot say anything. That's up to them. But as an adults, we don't have to get along. Unaelewa? But if you know, kama mtoi anaweza shika mimba, watoi wapatikane, au watakuwa na share same blood na watoto wangu. So if they want to have that relationship, they can have the relationship. I have no control over that. But kwa mamake, no, I just don't want anything. So akaniambia, unajua maybe wewe inaweza kosa kufanyikana na Big Daddy. So maybe unaweza pata divorce, aamue aoe Joy Joy sijui nini. Mimi naye ni nani? Nikamwambia tu Kiki, in America, if a woman or a man waki move on and you don't want their partners to be close to your children, by law you can go and say it in court. And huyo partner wake hawezi kuwa karibu na watoto wako. You have that right a million times. You can contest it in a court of law and it will be granted because wanaangalianga who is fit to be around your kids. So just because maybe stepfather ama stepmama hawezi aka have any say kwa watoi wako. So na nikamwambia tu if that's happened, asitaki Joy Joy aka Mary akue karibu na watoi wangu, I just go to court and I say sitaki Joy Joy aka Mary akue karibu na watoto wangu. Like, what is just hard about just being you, stating the facts and just doing you? Like, I don't have to be buddy buddy with anybody if I don't want to be buddy buddy. Unaelewa? So akatoka tu hivyo, akaenda Kiki akaanza kuongelesha, there was a friend there, akaanza kusema, oh, na uko na shida na Damaris. Nikasema mimi sina shida na Damaris. Damaris tulibishania kwa platform. Damaris alisema chenye alisema because of what she was told. So sina shida na yeye. Akikuja hapa mimi siwezi ambia Damaris ati Damaris toka, sina shida na yeye. So yeye sina any nini, sina any problemo, sina any problemo na yeye. Anyway, so okay.
Hi baby.
Kwanza huu ndo mwingine. Unataka aje?
Eti Damaris amekufanyia nini?
Wewe hebu shuka, unanifanya na lose track.
Focus.
Ya unapoesha chai.
Focus.
Okay, shuka basi. Huyu ndo mwingine, huyu ndo mwingine na huyu ndo Oye, Nyasaye, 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 Nyasaye. We, sijui hata mliona clips ya Sonke. It's just I don't like being petty with people. I don't like being, because I'm not the kind of woman that nitaenda nikaisha mwanaume ama niende nimwambie wewe ni bwanangu, wachana na huyu mwanamke, fanya hivi. Utabaki hapo unakamujinga because the way mwanaume, you never know the mind game a man is playing. So ukienda sijui unaanza kutafutana na uadui na mwanamke, utabakia hapo wewe ndo na kafala. And that's the boundary that I was trying just to set with Joy Joy. I was like, you've done your disrespects on platform. You've done whatever you have done, because let me tell you, when Big Daddy was living with me, na kukuwa in terms na mtoto wake wa pili, mama mtoto wake wa pili, nilimwambia Big Daddy, you have to make terms na huyo mama mtoto, lazima uangalie huyo mtoto wako wa pili. That time sikukuwa na mtoto yoyote na yeye. And he even said, wewe ndo ulinifanya nikaenda nikaongea na mama mtoto wangu wa pili. Nikamwambia tu, difference yenye uko nazo na huyo mwanamke zisikuja zikakuwa za watoto. That time mimi sikuwa nimeleta any breed kwa picture. Unaelewa? So nikakuwa like, hata huyo Alochi mwenye mnaonanga hapa hivi, wanasema sijui nini.
Tunaweza kuwa na differences zetu, but hata huyo Alochi, when Awanda was living with him, Alochi atamuuliza, umeenda kuona Lydia? Umeenda kuona mama Lydia? When Awanda was with me, nitamuuliza Eric akoaje? Kwani huoni Eric? Like sometimes it's not just about you and the relationship that you have with a man. Sometimes look at the kids. Sometimes jali tu watoto, kama hata upende watoto, maybe kupenda watoto wa mtu mwingine, maybe it's not in you, but just sometimes pretend it's sometimes just pretend as if unapenda watoto, because how are you gonna be comfortable sitting there with a man and you don't even advocate for the kids that that man has with other women? Like, how? You don't have to take no responsibility. You don't have to give him money to give to the kids or anything. I'm not saying like you have to step up, but just be somebody that is gonna be like, hey, watoto wako, have you spoken to with your kids? Hey, how are your kids doing? Even if utaki, just pretend, just pretend once in a while, so that hata huyo mwanaume atakuwa like, hey, at least huyu mwanamke anajali watoto wangu. Because you might think like a man is not observing, but you will know a man is observing once mko na differences na yeye, ndo atakutusi akwambie wewe hata ufanyangi hivi, wewe hata hujali watoto wangu. Once you have a difference with him, that's when you will know. Once you are still kikihahaing with that man, you not know. Anyway, let me not lose like track. I was here because nimesikia sijui nilifukuza Joy Joy aka Mary hospitali. So Kiki akaanza kutuongelesha hapo hivyo, akaongea na Awanda, akamwambia, hey, ufanyi poa, Joy Joy aka Mary is falling in love with you, but Awanda is like, mimi she's just a friend. I'm like, but Joy Joy ameniambia tu kwa face yangu she's a friend to Big Daddy. And I'm like, mimi I'm one thing. So nilikuwa ni, manze, sitaki ku lose track. Unajua venye mimi nakwanga zikianza kuflow naongea ongea tu. So nikashindwa. So Kiki akaanza kutuongelesha tu hapo, I'm like, Joy amesema huu ni friend yake, so why are you hurt if I tell you to leave the rooms? If you have nothing to do with this man, why are you feeling hurt? And she wanted us to talk about it, and I'm like, Joy, I don't want to talk it out in the hospital. That's not the, because if nikijua ninaenda Washington ku squash na side chick, then ningekuwa prepared, but I'm not prepared. Mind wise, I'm not. And namwambia hata niki step out, alikuwa anasema, Big Daddy alikuwa anasema to step out twende tuongee, tuongee kuhusu hiyo story. I'm like, but hata niki step out twende tuongee kuhusu hiyo story, haitakuwa genuine. Nitamwambia yes, ulifanya hivi na hivi na hivi, maybe yeye pia ako na ways zake, niambia, but wewe Mama Lydia pia hivi, mimi ni but will it be genuine? It won't be genuine. We're just gonna be faking. I was like, I don't want to fake it with this woman. I just want to be real. If I want to talk it out with her, I would like to do it outside, outside, TikTok. I mean, outside the hospital. Na Kiki akasema hii story hamtawahi nisikia niki I love Kiki, but Kiki too. I love her though. She's a very nice woman. Kiki akasema hii story haitawahi fika TikTok. Kidogo naona comment ya Kiki anasema, oh, last time nilikuwa kwa hiyo hospitali, oh, kulikuwa na madrama, sirudi hapo tena. I'm like, omera yawa. Na ulisema hii story siwahi kuja TikTok. So because ukishaanza hivyo watu watakuwa like, ni aje. So kidogo tunasikia majirani anasema, oh, nilichapana na Aluoch kwa hospitali nikamfukuza. Nikawa like, I think hii story imebadilishwa kidogo. I'm like, maybe walikuwa wanataka kusema maybe nilifukuza, like I don't know whoever told majirani, but I'm like, Wanabadilisha hii story, hawapatiani hii story kwa jirani vizuri venye anakuja kuiserve. So mi nikanyamaza, tukaona mmeletewa hiyo story, wacha basi tuwaletee, basi tuwaambie ni ukweli, because what else tukuja hapa tuseme oh no hatukupigana, oh sijui nini? Tukasema tu okay then tulipigana, and that's the story that we've been telling, because tunakanusha nini? Aya, ikaisha tu hivyo. So jana tu ndo Dama alishangaa, huyu dem amekuwa hapo na huyu chali, kwa nini anamfukuza? And I'm like, Dama hajaambiwa hiyo story. Venye alisema tu hivyo kidogo, unajua venye TikTok inachukuanga tu hiyo kidogo. I'm like, sitaki waseme mimi ni petty, mimi nilimfukuza, and they don't even know the reasons to it. Unaona? So nikasema hapana, mimi si kufukuza huyu dem kwa ubaya, nilimfukuza tu kuset hizo boundaries. Hata si kumfukuza, nilimwambia tu atoke, siwezi kuwa kwa the same room na yeye. Na even the day that I wanted to go and she was there, I asked our Big Daddy. Alikuwa ameniambia niende, so nikamuuliza na huyu dem yuko, because every time nilikuwa naenda alikuwa ameniuliza ukuje, ukuje hii siku, utakuja hii, utakuja kesho, utanini hivi. So I'm like, okay, I'll come. So nikamuuliza na Joy Joy ako, akaniambia yes ako. Mimi naye nikafanya nini? Nikakunja mkia, nikasema ako hapo, sitaki kwenda. Kama ako hapo sitaki tena hiyo confrontation ya oh toka, because of course if I'm already there, yeah, if I'm already there, or if I walk in, yes, and it's not about anything. It's just hiyo boundary na hiyo respect. So but nikasema no, I don't, because nilikuwa nishaambiwa kitambo kamehurtika, na mimi sitaki kuhurt mwanamke mwingine, because I'm like, kazi ipo. She's still one way or another, she might get hurt, she might not get hurt, and I don't want to be the person, sitaki kumletea hizo mabad energy sahi. And yet yeye ni msee mwenye anakanga Washington, yeye ame, I'm like, mimi ni visitor hapa, sitaki maneno mingi na nini, sitaki maneno mingi na yeye kabisa. I was like, wacha tu ni keep to your boundary na hiyo respect. So and I felt like venye iliisha hivyo, wakasema itafika TikTok ama itawahi ongelelewa, iliisha hivyo. But I'm like, well, the cat is already out of the bag, so how can I hide a bag that is already out of the bag and just everywhere? I cannot do that. Anyway, so akatoka. So Kiki tukaenda tena. So I think now she was scared of going to the hospital, whatever. I don't, that's according to Kiki, but I don't know. Kiki akasema nini, tuende. So tukaenda hosi. Akasema, oh, nataka niwaambie kwa story yangu, na Wanda, ndo you can relate. Kiki spoke to us hapo hivo, akaulizia Big Daddy ni aje, because Big Daddy alikuwa ashaniambia kitambo, nitafute nyumba, ananiambia nikae Washington, ananiambia nini vitu vitu, but I'm like, but the cycle, hata nilisema kwa hospitali, I don't want the same cycle repeating. Nilisema hivyo nilisema tu hivyo ni wazi, hata kama Joy Joy yako hapo, nikamwambia the cycle, I don't want it repeating. Sitaki tu ma cycle, yani tunakujanga tu tuna recycle to the same cycle, the same cycle, the same cycle, the same cycle. I don't want that. So I was like, this time round I'm just gonna put my, na kuangalia msee wa huruma, ule msee kai, sometimes I'm like, I can't be doing that all the time. Like, come on, punda uchoka sometimes. I'm like, I cannot be doing that all the time. Just, nataka tu niko tu beshte na wewe, even if I know many wrong, nataka tu, nifanye nini when I know we don't have to be. So Kiki akakuja akatuambia story yake, Big Daddy akasema, akakana tu tena, akasema no, Joy Joy is just a friend. I've never been intimate with her and you can even go ask her nini nini. So I'm like, mimi hawa watu bado wananimisquote, wanaona mimi niko hapa sababu ya relationship, but I'm like, yeye ndo alinitafuta, yeye ndo ameniambia, yeye ndo amenitafuta kwa wasee na nini. Na ukisikia mtu ako ICU na anakutafuta because of power of attorney, of course utakuwa like, ai manze, maybe ni kubad. And because if anything happens, God forbid, if it could have happened, thank God, mimi ndo ningetafutwa. Mimi ndo ningetafutwa, Hata nini, hata anything, like anything, if it ever happens to Big Daddy, mimi ndo the front line watatafuta kwanza at all times until hiyo divorce imeenda through, until there is no marriage tying us together. Anything happening with him nini nitatafuta. When nini yake ilikuwa imeisha, wakimaliza surgery yake, immediately after surgery nilipigiwa simu na daktari akanirania out what he was supposed to do, but he didn't do it because of blah blah blah, so he had to go another route. Nilipatiwa when I even went to the hospital, nikamuuliza, akasema umeambiwa aje na mimi sijaambiwa, na mimi ndo nimefanyiwa surgery. Nikamwambia me I don't know, mi daktari tu ndo amenicall. So I'm like, in case of anything mimi ndo nitatafutwa, in case of anything mimi ndo nitatafutwa, because hatujakuwa divorced legally, bado tuko married legally. So watu wakikuja hapo waseme, oh, sijui anajifanya, sijui go to wife, sijui nini, I'm like, si kujifanya. Sometimes it's just the American laws that you cannot run away from. They're just there, they've just been set there, you cannot even tiptoe around them, they're just there. So nimeclear story ya sijui nilimfukuza, mimi sikumfukuza, nilisema tu atoke because sikutaka story mingi, sikutaka hiyo cycle, sijui tunaanza kuchekeana, and it could have just been weird. Unataka ukuje uchill hapo, you all see how she just chills with him. I don't want to be there mtu I feel like ai, ingekuwa sahii nimekulamba kisogo, she likes lumbering the kisogo. Ingekuwa like ningekuwa nimelamba kisogo ya huyu Big Daddy, sasa huyu wako sasa nitalamba aje? Mimi sitaki hizo. Nikasema nimwache, nyinyi mnaona, akikuwa hapa amekaa kwa kiti, ako hapa na tumikono twake anamshika vizuri vizuri hivi. I'm like, sitaki kukazia watu raha zao. Because I don't want to be, sitaki mwanamke aseme I came in between. And even before I married Big Daddy, I never see, hakuna siku nishawahi mwambia wachana na huyu mwanamke, wachana ni hivi, sijui fanya hivi. No, but I'm known for setting boundaries. And I know that's one thing that I'm good at, setting boundaries. Because siwezi kuja nianze nikwambia wachana na bwanangu, unafanya nini na bwanangu, oh sijui nini nini nini. Hapana, I cannot do that. It's not in my space. Because guess nani natakuja aanze kuchekelewa? Wewe mwenyewe unajifanya sasa unaanza kuambia watu wachane na bwanako. Ni wewe, because hujui chenye huyo bwana anafikia. Wewe atakuja kuambie, hujui chenye anaenda kuambia msichana mwingine, hujui chenye anaenda kuambia mwingine, hujui chenye anaambia mwingine, then wewe ndio unabakia hapo. Sasa huyo mwenye ulikuwa unamsomea anakuonea 18, ako like, so ulikuwa unajifanya wewe ni bwanako. Sasa yuko wapi? Sasa unafanya nini? Na akitoka hosi, just so you know, sikuwa nakimbilia veins. Mlisikia sijui ni curved Monjulus. Ndio mwenyewe sikuwa nakimbilia hiyo. Mliona mnaniona na yeye? No, sikukuja kukimbilia veins. Me, I came purposely for the hospital. He needed me for the power of attorney. He needed me to be there as a wife, and I obeyed the way it's supposed to be. Mliona nakimbilia veins? Mwanza kusema, oh, ako hapa anatafutana na Big Daddy, oh sijui nini kajadinyo. Enyewe kuna dry spell niko nayo kweli, enyewe kunayo. Hebu nione Uchala alifanya chenye nilimwambia afanye. Yeah. Kuna mwenye alinigonga all the corners, ama niko na dry spell. Hebu nifikirie kwanza, ama ni dry spell inanisumbua. Let's take a moment and think. Si dry spell. Si dry spell wadau. So mwache hizo. So mimi ningekuja na nikienda Osio time he was being discharged. Nikamwambia since you are being discharged, when you are leaving I can bring the kids and you can see them. You can take that opportunity because sijui venye kutakuwa.
Ukishatoka OC. Na mimi najuanga, mnajuanga anakwangu huko kwa Joy Joy Girl aka Mary, anakwangu huko kwake Everett. So sikuwa nataka nikuje into hizo mix, naanza kufuatana na baby daddy, I mean my husband, he's still legally married to me. Naanza kufuatana na husband, hey, watoto wako hivi, oh, hujafanya hivi na watoto. Sikutaka hivyo, nilimwambia tu ukidischargiwa, can I come and discharge you ndo uone watoi, yani ni kupick kutoka OC. And even Steve came when I was there. Tulisalimiana na Steve, akaambia even Steve, mimi ni nani. So nikaambia nani, nikamwambia akitoka anaweza fanya nini, anaweza ona watoi, because sitaki kufatana na yeye, yani sitaki tu ikuwe ni kama nimekuja kufatana, because you all know, and hapa nini, Washington there's a lot of Kenyans, and sasa hapa wachanini na Florida penye scarcity ya Wakenya ungeiona na mbalimbali, hapa wako so together. So nikasema sitaki ni mistakiwe. So nilikuwa nataka tu atumie hiyo chance so that tukitoka, so that if in case ako huku na huku, mimi at least ameona watoi, asiseme nimeleta watoi na hajawaona, because all the time nikienda OC, wapi watoto, wapi watoto? Even if you are separated, you are still married. Destiny, read your law right. Even if you are not living with a man, because literally I'm not living with him under the same roof, so that's considered separation, but married, unaelewa, still legally married, umeelewa? So nikasema anaweza akawaona, but yeye akaniambia kuna vitu yenye alikuwa ameacha kwa Joy Joy, atapitia kwa Joy Joy azichukue kwanza, then aende home aende kwake, then anaweza onea watoi huko. So mi nikasema okay, ni sawa basi. So after hiyo yenye ili happen, sijui nini, sitaki kuguzia hizo because hizo zitakuwa ni chai zenye hazijaletwa hapo. So nikasema okay, ni nini, ni sawa, kama anasema anapitia kwa Joy Joy achukue vitu kidogo, that's okay, sitaki. Na akasema nani anaweza mpeleka, Steve, because alijua vizuri mimi siwezi nikampeleka kwa Joy Joy, ataenda kuchukua vitu. So akasema Steve anaweza kampeleka achukue vitu zake kwa Joy Joy. Tumetii wewe ndio Songea, alafu Songea anaenda kunifungulia chai. So nikasema aende achukue vitu zake kwa Joy Joy. Akishamaliza kuzichukua, akitaka kuona watoi, because it will be like, because the reason, hata nilimtext nikamwambia the reason why nili extend my stay, it was because for you to see the kids and then until you get discharged from the hospital, unaona, because then nitasema nilikuja tu nikatoka, hajakuwa discharged, whatever might happen. Na shaniambia kitambo ananipatia power zenye ananipatia, na shasema kitambo mimi hawezi fanya anything, tuko married na wewe, bla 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 nini, ameshanitafuta kwa watu. I was like, I don't want to be that person watu kuja kusema, oh, wewe hata ulitafutwa, haukupatikana, ulihitajika, haukupatikana. I didn't want that. So I was just trying to be that, the kind person that I am. Nifanye nitende tu wema na niende zangu, and that's what I did. So watu sijui wanasema, oh, sijui Mama Lydia ako huko, oh, sijui anafatana na Munjulus, oh, sijui anafanya nini. Not all the time watu wanafatana na Munjulus. Y'all, unajua mnaonanga tu stories hapa TikTok, whatever it is. Kama sasa hivi venye nimekuja nimewaambia hapa hivi, sijawaambia everything, nimeguzia tu what was said and what is already out there. Kuna vitu zingine, wanasemanga zingine unameza, zingine unatema. So sikutaka ikwe sijui tunafatana na stories hapa nje. So on that note, story yangu imeisha. Any question? Has he seen his kids yet? We uko nyuma ya syllabus. Story ingine, maneno ingine, sababu nimemaliza sasa.
Mamaliza ku address the nation.
Yeah, I'm done. I'm done now. If I have to continue, then I'm just going to be repeating myself, and I don't want to repeat myself.
What is the next episode? Oh wow. What is the next? Are you going back to Florida? I'm going back to somewhere. Sasa hizo ni vitu nataka nikuja nikwambie hapa. Oh, how are the kids doing? They are very Nimekwama hapa. Dark Trends ako na ufala. Hey. Bestie, bestie, bestie. Bring him back 'cause unampenda. Yeah, nyinyi mnasemanga mnataka ati mtu akuja hapa aseme, "Oh, nachukia." You can never hate somebody that you have kids with. You are tied for life. That's so you know. You can never. And hata si hivyo, Kenya, in Kenya unaweza try kupull hiyo kadi ya nachukia baby daddy wangu, sitaki aone watoto, sitaki afanye nini. Hapa US you cannot do that. You pull that card, hata kama huyo baby daddy ama huyo baby mama doesn't take care of the kids, they will give him those kids because you are trying to be controlling na watoto, because uko na watoto na yeye. You don't pull that card in the US. Kenya unaweza fanya hivyo. Kenya unaweza hata jinyamazia na watoto, mtu hata ajui watoto wako wapi. Unaendelea na maisha yako na watoto, unafanya vitu zako na watoto na nini. But in the US trying to be controlling, hata kama huyo mama ako irresponsible ama huyo baba ako irresponsible, the government itawapatia watu hii just wakifigure out una take control just because uko na watoi, they will take them away from you. Hata kama wewe ndio umekaa na wao, umekuwa na wao na shida, they knew una control because of watoto, they will take them. They will take them away from the mom and the dad. They don't play. So mnatakana sijui mtu akija sema, "Oh, nachukia baba watoto wangu, oh, nachukia mama watoto wangu, oh, sijui nafanya nini." You cannot do that in the US because you are tied for life. Because if I don't take care of my kids, America will do it, will force me to do it, and will take me to jail for not doing it. Hapa kunanga mchezo. Watakuonyesha sasa, watakulanisha lesson. And family court, it's not fair in America. Anybody will tell you that. Family court is not fair in America. Utaenda hapo useme chenye unasema, utakuwa hata uko right na watakufavor. Watafavor huyo mwenye unaona ni mdo mbaya. Ushtuke, haya. Ni aje kwani mimi nimeteseka nao watoto wangu nini na wanafavor mtu mwenye hakukuwa hapo? Yeah. They just read a little bit controlling in you. Unachukulia advantage ya watoi, utashangaa sana. Watakuchuja mbio mbio sana. So that's why you always see people here, they say they don't want to take people to courts. They would rather solve it with their partners, with their mom's kids or the dad's kids, because people don't like going through those cases. Msidhaniange tu ati ni hivyo tu rahisi rahisi tu Amerika. That's why people wana prefer hivyo tu. If they can talk it out and find a common ground or how they can cooperate, they go for that. They don't like courts because the courts, family court is not, when it comes to kids, they are not fair. Utashangaa sana. Ati tafuteni kwani kwanza huyu Noni Gates niliona Noni Gates anakwanga tu yani snake. Yaani nilimuona tu na comment ingine hapo jana nikasema ai, ni sawa tu. Unajua huko unaonanga bloggers wengine hawatoangi comments wakiblog. So you just see the comments, you just like, aya, huyu ni Noni Gates. But I don't keep things ndani. Hebu nipandishe watu wanataka kusema nini. Salimia Bigi. Why don't you go home and relax kidogo? Kwani si uko relax? Si uko relax wadau?
Kwani nakaaje? So mwache hizi vitu yenye sijui mnani address kwa platform ati oh sijui nilifukuza mtu, oh sijui sikufukuza mtu kama umbo. It was just who is living, setting up the boundaries, which is anybody mwenye anatumia akili yake, all the six senses ataanza. But nyinyi mnataka tu mtafute tu vitu tu mgonganishe watu, mfanye watu wakae wabaya na nini na nini. You miss the old Angela, right? I mean, I miss even me, manze. Because umenyamaza, and that's what I was avoiding. You need a respect, nothing much. And Kiki knows. Kiki has been there. Kiki has even taught. Kiki, uliza Kiki ameshare na mimi vitu ngapi personal ndani ndani ya urafiki yake, na sijakuja hapa kumwanika. Just so you know, mimi I'm not here to tarnish nobody's name. I'm not, it's not in my place. I don't have to come here nikuharibie jina niseme oh, unajua wewe uko hivi, niliambiwa hivi, because you don't even know who told me, but maybe you can figure out. Niseme oh sijui nini, oh nini, then what? Then what? So nikisha kuongelelea hapo vibaya, alafu what is gonna be of benefit na mimi? Hebu mblock hiyo mtu wa Nunzu video. So hizo vitu za Washington ndo nilikuwa na avoid, by the way. Nilikuwa na zi avoid kabisa. But it's just unfortunate ugonjwa ilipatikana. Very unfortunate. But the eyes were on the prize. I was like, I don't want to repeat history kabisa. I didn't want it. It's just unfortunate. Alafu na just up everywhere ninaenda tu, nimeamka asubuhi, because usiku ilikuwa kimbikimbi. Usiku naye hatujalala, usiku ilikuwa kimbikimbi. So nimeamka asubuhi pia, mama Lao, mama Lao, mama Lydia, mama, I'm like, yo man. I just, the rest of the, like, from today going henceforward, that little respect, little dignity, the little privacy that I need, I just want to have it. Hizi mambo sijui ya online, sijui ni nini. No man, I'm tired of that. I'm tired. Mniwachane. Ngoja ni blow mapua.
Why? Why? What happened? What happened?
Mniachane kabisa. Because nikisema nikuja hapa ni nini? Niaibishe especially few people, like two people, I'll do it mercilessly. Mercilessly. But it's not building me. It's not building me. Nikitaka nikuja hapa niharibie two people on my radar right now. Majina, I can do it. Because file yenyu iko na mimi hivi. Iko na mimi. So nikitaka nikuja hapa nipasue mbarika, I can do that mercilessly. But it's not in me. So mniache. Unajua kitambo nilikuwa naogopanga kukuja kwa address. I think once you do, like you conquer that fear. Sasa nimekuja tu nika nini? Nimekuja tu hapa nini? Na ndio nimesema if I want to, Shazi, do you understand English? Ama unalala kwa ndani ya class? Nimesema if I want to, I can. That's what I said. I can. It's just I don't want to. It's not, umesikia nimesema it's not in me. Hey Cheru. Hello?
Anyways, ni hayo tu kwa sasa. Nimekuwa live for how long? I think 1 hour or so. Lipstick ni nini? Sijui ni namba ngapi, nitakwenda, ningeenda huko chini nikuletee uone. Hey Lu. Lu. Alocha anachezea SDA songs. We, huyu tu noni, si divorce big basi. I move on na life. Take care you and co-parent. We uko nyuma ya class. Nani amesema hapa ana nini sijui mambo na umesikia hapa nikikuja nikiguzia mambo na marriage sijui oh nataka ni save marriage, oh sijui nataka nifanye nini, oh sijui nataka sijui nini. Kwenye that's what I said. You'll come here and say however somebody takes it. It's none of my beeswax. Once, however you interpret what I've said, the opinion you have about what I said, it's none of my beeswax. Mi nimekuja nimesema chenye nimesema, that's it. Tunasonga mbele kama Injili. Yeah. Smith Sophia amesema nini? Ameblokia Alo chachezi. So ni kwa hayo tu. Basi Bwana. Jojo said divorce him amuoe. We nao unaleta maneno tu. Jojo amesema nini? Kwa huyo alisema kwanza ana wish amesema kwanza tu stress zinaweza muisha kama anaweza muoa. If anaweza muoa tu shida stress zake zinaisha. Anasema it's because ako married. Mimi si yuko hapa kukunyang'anya bwana Joy Joy. Yeye amesema anataka tu marriage na Big Daddy, stress zimdonjo. Hataki stress kabisa, anataka kusecure the bag. Yeah, I'm just loving it. I'm just loving it, yo.
Hi. Hi.
Hey, mama boys.
Poa sana Mama Lau. How are you?
Poa poa, uko aje?
Mimi niko poa. Ah, sina story. I'm glad to see you. I'm glad to see you being happy. I'm happy you went and see Big Daddy. I know haters hawafurahi, but me, I'm happy.
Kabisa.
Yeah. Sawa, mami, you have a good one. I just want to say hi.
Ah, you too. Sawa sawa, you too, thank you.
All right, all right, asante.
Eh.
Gracias.
Eh.
You can drop if you want to, mama.
Oh yeah. Thank.
Cheka cheka. Mnacheka cheka nini wase? Hmm? Ujasikia a woman's trash is another man's treasure and a man's sijui trash is another woman's treasure. Whatever, however it goes.
No.
Hmm? Mr. Otoya amesema nini? Sasa Mama Bears. Ah,
Maziwa bwana.
nataka maziwa.
Sio bwana.
Nikupe maziwa?
Eh.
Hata kwanza I've arrived. What's new? Nothing is new. Hebu tengeneza maziwa kwanza alafu nikam. Na ziko.
Kuja baba.
Mimi ni visitor hapa, sitaki maneno, sitaki maneno mingi na nini, sitaki maneno mingi na yeye kabisa. I was like, wacha tu ni keep to your boundary na hiyo respect. So and I felt like venye iliisha hivyo wakasema itafika TikTok ama itawahi ongelelewa, iliisha hivyo, but I'm like, well, the cat is already out of the bag, so how can I hide a bird that is already out of the bag and just everywhere? I cannot do that. Anyway, so akatoka, so Kiki tukaenda tena. So I think now she was scared of going to the hospital, whatever. I don't, that's according to Kiki, but I don't know. Kiki akasema nini, tuende. So tukaenda, tukaenda hosi, akasema, oh, nataka niwaambie kwa story yangu, na Wanda, ndo you can relate. Kiki spoke to us hapo hivo, akaulizia Big Daddy ni aje, because Big Daddy alikuwa ashaniambia kitambo, nitafute nyumba, ananiambia nikae Washington, ananiambia nini vitu vitu, but I'm like, but the cycle, hata nilisema kwa hospitali, I don't want the same cycle repeating. Nilisema hivyo nilisema tu hivyo ni wazi, hata kama Joy Joy yako hapo, nikamwambia the cycle, I don't want it repeating. Sitaki tu ma cycle, yani tunakujanga tu tuna recycle to the same cycle, the same cycle, the same cycle, the same cycle. I don't want that. So I was like, this time round, I'm just gonna put my, na kwanga ule msee wa huruma, ule msee kai, sometimes I'm like, I can't be doing that all the time. Like, come on, punda uchoka sometimes. I'm like, I cannot be doing that all the time. Just, nataka tu niko tu beshte na wewe, even if I know many wrong, nataka tu, nifanye nini when I know we don't have to be. So Kiki akakuja akatuambia story yake, Big Daddy akasema, akakana tu tena, akasema no, Joy Joy is just a friend. I've never been intimate with her and you can even go ask her nini nini. So I'm like, mimi hawa watu bado wananimisquote, wanaona mimi niko hapa sababu ya relationship. But I'm like, yeye ndo alinitafuta, yeye ndo ameniambia, yeye ndo amenitafuta kwa wasee na nini. Na ukisikia mtu ako ICU na anakutafuta because of power of attorney, of course utakuwa like, ai manze, maybe ni kubad. And because if anything happens, God forbid, if it could have happened, thank God, mimi ndo ningetafutwa. Mimi ndo ningetafutwa. Hata nini, hata anything, like anything, if it ever happens to Big Daddy, mimi ndo the front line watatafuta kwanza at all times until hiyo divorce imeenda through, until there is no marriage tying us together. Anything happening with him nini nitatafuta. When nini yake ilikuwa imeisha, wakimaliza surgery yake, immediately after surgery nilipigiwa simu na daktari akanirania out what he was supposed to do, but he didn't do it because of blah blah blah, so he had to go another route.
Nilipatiwa when I even went to the hospital, nikamuuliza, akasema umeambiwa aje na mimi sijaambiwa, na mimi ndo nimefanyiwa surgery. Nikamwambia me I don't know, mi daktari tu ndo amenicall. So I'm like, in case of anything mimi ndo nitatafutwa. In case of anything mimi ndo nitatafutwa because hatujakuwa divorced legally, bado tuko married legally. So watu wakikuja hapo waseme, oh, sijui anajifanya, sijui go to wife, sijui nini, I'm like, si kujifanya. Sometimes it's just the American laws that you cannot run away from. They're just there. They've just been set there. You cannot even tiptoe around them. They're just there. So nimeclear story ya sijui nilimfukuza, mimi sikumfukuza. Nilisema tu atoke because sikutaka story mingi, sikutaka hiyo cycle, sijui tunaanza kuchekeana and it could have just been weird. Unataka ukuje uchill hapo, you all see how she just chills with him. I don't want to be there mtu I feel like ai, ingekuwa sahii nimekulamba kisogo, she likes lumbering the kisogo. Ingekuwa like ningekuwa nimelamba kisogo ya huyu Big Daddy, hasa huyu wako, sasa nitalamba aje? Mimi sitaki hizo. Nikasema nimwache, nyinyi mnaona, akikuwa hapa amekaa kwa kiti, ako hapa na tumikono twake anamshika vizuri vizuri hivi. I'm like, sitaki kukazia watu raha zao. Because I don't want to be, sitaki mwanamke aseme I came in between. And even before I married Big Daddy, I never see, hakuna siku nishawahi mwambia wachana na huyu mwanamke, wachana ni hivi, sijui fanya hivi. No, but I'm known for setting boundaries. And I know that's one thing that I'm good at, setting boundaries. Because siwezi kuja nianze nikwambia wachana na bwanangu, unafanya nini na bwanangu, oh sijui nini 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 nini. Hapana, I cannot do that. It's not in my space because guess nani natakuja aanze kuchekelewa. Wewe mwenyewe unajifanya sasa unaanza kuambia watu wachana na bwanako. Ni wewe because hujui chenye huyo bwana anafikia. Wewe atakuja kuambie, hujui chenye anaenda kuambia msichana mwingine, hujui chenye anaenda kuambia mwingine, hujui chenye anaambia mwingine, then wewe ndio unabakia hapo. Sasa huyo mwenye ulikuwa unamsomea anakuonea 18, ako like, so ulikuwa unajifanya wewe ni bwanako. Sasa yuko wapi? Sasa unafanya nini? Na akitoka hosi. Just so you know, sikuwa nakimbilia veins. Mlisikia sijui ni curved Mongelus. Na mwenyewe sikuwa nakimbilia hiyo. Mliona mnaniona na yeye? No, sikukuja kukimbilia veins. Me, I came purposely for the hospital. He needed me for the power of attorney. He needed me to be there as a wife, and I obeyed the way it's supposed to be. Mliona nakimbilia veins? Mwanza kusema, oh, ako hapa anatafutana na Big Daddy, oh sijui nini kajadinyo. Enyewe kuna dry spell niko nayo kweli, enyewe kunayo. Hebu nione Uchele alifanya chenye nilimwambia afanye. Yeah, kuna mwenye alinigonga all the corners, ama niko na dry spell. Hebu nifikirie kwa ama ni dry spell inanisumbua. Let's take a moment and think. Si dry spell. Si dry spell wadau. So mwache hizo. So mimi ningekuja na nikienda Osio time he was being discharged. Nikamwambia since you are being discharged, when you are leaving I can bring the kids and you can see them. You can take that opportunity because sijui venye kutakuwa ukichatoka OC. Na mimi najuanga, mnajuanga na kwangu huko kwa Joy Joy Girl aka Mary, anakwangu huko kwake Everett. So sikuwa nataka nikuje into hizo mix, naanza kufuatana na baby daddy, I mean my husband, he's still legally married to me. Naanza kufuatana na husband, hey, watoto wako hivi, oh hujafanya hivi na watoto. Sikutaka hivyo, nilimwambia tu ukidischargiwa, can I come and discharge you ndo uone watu, yani ni kupick kutoka OC. And even Steve came when I was there. Tulisalimiana na Steve, akaambia even Steve, Mimi ni nani. So nikaambia nani, nikamwambia akitoka anaweza fanya nini, anaweza ona watoi because sitaki kufatana na yeye. Yani sitaki tu ikuwe ni kama nimekuja kufatana because you all know, and hapa nini Washington there's a lot of Kenyans. And sasa hapa wachanini na Florida penye scarcity ya Wakenya ungeiona, ungeiona na mbalimbali. Hapa wako so together. So nikasema sitaki ni mistakiwe. So nilikuwa nataka tu atumie hiyo chance so that tukitoka, so that if in case ako huku na huku, mimi at least ameona watoi, asiseme nimeleta watoi na hajawaona, because all the time nikienda OC, wapi watoto, wapi watoto? Even if you are separated, you are still married. Destiny, read your law right. Even if you are not living with a man, because literally I'm not living with him under the same roof, so that's considered separation, but married, unaelewa? Still legally married, umeelewa? So nikasema anaweza akawaona, but yeye akaniambia kuna vitu yenye alikuwa ameacha kwa Joy Joy, atapitia kwa Joy Joy azichukue kwanza, then aende home aende kwake, then anaweza onea watoi huko. So mi nikasema okay, ni sawa basi. So after hiyo yenye ili happen, sijui nini, sitaki kuguzia hizo because hizo zitakuwa ni chai zenye hazijaletwa hapo. So nikasema okay, ni nini, ni sawa kama anasema anapitia kwa Joy Joy achukue vitu kidogo, that's okay, sitaki. Na akasema nani anaweza mpeleka, Steve, because alijua vizuri mimi siwezi nikampeleka kwa Joy Joy, ataenda kuchukua vitu. So akasema Steve anaweza kampeleka achukue vitu zake kwa Joy Joy. Tumetii wewe ndio Sonke, alafu Sonke anaenda kunifungulia chai. So nikasema aenda achukue vitu zake kwa Joy Joy. Akishamaliza kuzichukua, akitaka kuona watoi, because it will be like, because the reason hata nilimtext nikamwambia the reason why nil extend my stay, it was because for you to see the kids and then until you get discharged from the hospital, unaona? Because then nitasema nilikuja tu nikatoka, hajakuwa discharged, whatever might happen. Na shaniambia kitambo ananipatia power zenye ananipatia, na shasema kitambo mimi hawezi fanya anything, tuko married na wewe, bla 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 nini, ameshanitafuta kwa watu. I was like, I don't want to be that person watu kuja kusema, oh, wewe watu ulitafutwa, haukupatikana, ulihitajika, haukupatikana. I didn't want that. So I was just trying to be that, the kind person that I am. Nifanye nitende tu wema na niende zangu, and that's what I did. So watu sijui wanasema, oh, sijui Mama Lydia ako huko, oh, sijui anafatana na Munjulus, oh, sijui anafanya nini. Not all the time watu wanafatana na Munjulus. Y'all, unajua mnaonanga tu stories hapa TikTok, whatever it is. Kama sasa hivi venye nimekuja nimewaambia hapa hivi, sijawaambia everything, nimeguzia tu what was said and what is already out there. Kuna vitu zingine, wanasemanga zingine unameza, zingine unatema. So sikutaka ikwe sijui tunafatana na stories hapa nje. So on that note, story yangu imeisha. Any question? Has he seen his kids yet? We uko nyuma ya syllabus. Story ingine?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.